Mikopo kwa ajili ya makundi ya vijana, wanawake na wenye ulemavu ni moja ya fursa adhimu zilizotangazwa na serikali. Mwenyekiti wa UVCCM Moshi Vijijini Juvenal Shirima amezungumza na waandishi wa habari na kueleza kuwa urejeshwaji wa mikopo hiyo sasa unatoa fursa mpya kwa makundi hayo ya jamii.
Asilimia kubwa ya wananchi ni vijana, na tunapowawezesha vijana kuwa na miradi mbalimbali, kuwa na uchumi, kupelekea kuwepo kwa uchumi na kuwa na vijana kuwa na shughuli za kujishughulisha, basi ni wazi kwamba vijiwe haramu ambavyo vinakaa kwa ajili ya kupanga matukio mbalimbali ambayo sio salama na sio sahihi, ikiwemo kutumia vitu ambavyo ni haramu kama bangi, madawa ya kulevya.
Wilaya ya Siha ni miongoni mwa halmashauri 10 ambazo zitaanza kutoa mikopo kwa makundi hayo kupitia utaratibu mpya wa kibenki, na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Siha anaeleza namna ambavyo mchakato wa maombi unavyofanyika.
Fedha ambazo tayari mpaka sasa tumeweza kuzikusanya, mfano katika halmashauri yetu ni zaidi ya milioni 300 kufikia Februari. Tayari kulishakuwa na maombi ambayo yalishakuwa yameletwa, lakini kwa sasa kuna modality mpya ambayo imeweza kuelekezwa kwa maana ya watapitia mabenki. Kwa hiyo tutatoa matangazo mbalimbali ili hawa wanufaika kwa maana ya vijana, walemavu na wanawake waweze kuona sasa ni vigezo gani na sifa zipi sasa natakiwa wawe nazo ili kuhakikisha kwamba mikopo hii wananufaika nayo.
Nao baadhi ya wadau wakizungumza na Azam News wameeleza mitazamo mbalimbali.
Haya yote yanayoonekana hapa leo ni kwa sababu tulinufaika. Kwa hiyo sisi tumepata faraja, tumefurahi sana na tunaamini kwamba mikopo itakapoendelea kutoka basi vijana wengi wataendelea kunufaika, isipokuwa tutoe tu angalizo kwa vijana wenzetu ambao watapata huo mkopo wautumie vizuri.
Kwa hiyo tunatakiwa, na maana hiyo asilimia waliopunguza sio sahihi. Serikali waliangalia hili tatizo, ila kila mwanafanyabiashara apate, kama anapata mkopo apate mkopo.
Mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambayo hutolewa kupitia mapato ya halmashauri ilisitishwa mwaka 2023 baada ya serikali kubaini kasoro kadhaa kwenye utaratibu wa maombi ya mikopo hiyo. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.